Juma ngapi? Alhamisi tuko katika Uhondo ikiwa tayari ni 6:15, 6:15.
Eh,
Karibu sana. Mimi naitwa Dina Marios, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko mzima wa afya, nimerudi tena toka tulipoachana jana.
ndio, ndio, ndio.
Nipo na Swebe hapa, Santana, rais wa wanaume, na tuna mgeni
Tuna mgeni leo.
kama zilivyo Alhamisi zote, tunakuwa na mwanamke wa shoka.
Sawa. Eh, namuona, namuona kaumbika, sifa zake kaumbika, kiniangalia jicho kidogo jicho.
Umemuona eh? Hebu muulize basi anaitwa nani?
Ah, Mungu kamuumba bwana.
Mungu kaumba.
Bibie nimeambiwa nimepewa ruhusa ya kukuuliza eti unaitwa nani?
Mi naitwa Arisa Herias, ila wengi wanapenda kuniita Lisa Drogba Correction.
Aha.
Lisa.
Lisa Drogba.
Lisa Drogba Correction.
Ah, jamani Drogba huyu huyu. Eh?
Nimepewa tu hilo jina.
Eh, karibu ukicheka nimefurahia pia unanivutia ukicheka.
Yeah.
Eh, eh,
Lisa, tuchagulie wimbo unaofuatia katika starter ya Airtel.
Asante. Ya, mi napenda unipigie nyimbo mpya ya Diamond.
eh, eh.
Haya, je, utanipenda?
Eh, nitakupenda nitafanyaje?
Tuwekee hiyo je, utanipenda ya Diamond. Karibu sana kwenye Uhondo.
Nitakupenda.
Harry Song na wimbo unaitwa Reggae Blues. Si ndio manake?
Eh, eh.
Basi unakuwa umetufikisha saa 6:27 hapa katika Uhondo 93.7 EFM hewani mpaka 9 ya alasiri. Uhondo huo. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume. Swebe, tulikubaliana wewe na naibu waziri wa Wizara ya Michepuko pamoja na waziri wa michepuko.
Ya. Eh, ndio waziri ya wa michepuko eh, Kipemba.
Waziri wa michepuko ni nani vile? Kipemba ndio ulimpa hiyo wizara.
Kipemba. Wizara hii ya Kipemba, na nimejaribu kuwasiliana naye, ametoka kikazi kidogo, yuko nje ya mji.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa ile taarifa nataka tu niangalie utaratibu wa kumrudisha haraka, maana na mimi nilitoa warning, hamna mtu kutoka bila taarifa, kibali cha rais wa kiumeni, lakini kwa hiyo yeye alitoka kwa shughuli za kifamilia.
Ndio. Hamna.
Sasa namtafuta ili tujue, ikishindikana basi wizara ataikosa, tampa mtu mwingine.
Sawa.
Eh,
Na tunataka tukae kama kamati kuangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na michepuko.
eh, wizara hiyo ya michepuko.
Michepuko kwa nini ipo?
Eh,
Michepuko ipi inaweza kufikiriwa aina fulani ya michepuko na aina ipi ndio marufuku?
ndio ndio, marufuku kabisa michepuko ya aina. Sawa, haina shida
Na pia adhabu zitakazotolewa za kukiuka sheria za kuchepuka.
kwa wale wanao za kuchepuka. Sawa sawa, hilo halina shida.
Umeona? Pia tungependa tuzijue.
Sawa sawa, nilikuwa naongea na waziri wa dunga dunga asubuhi, bwana mkubwa hapa Sudi Mkumba, yeye ndo waziri wa dunga dunga.
Ndio.
Bwana Sudi Mkumba alikuwa anazungumzia masuala ya michepuko, jinsi kwa upande wake wa madungadunga na wenyewe wanavyochepuka, uwaga wanaangalia hata wakikaa katika zile shughuli zao, kama kwenye gari basi akiangalia anaangalia kwanza, anaweza akaa sehemu akachepuka akaenda akahama sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la michepuko iko hata kwa dungadunga. Nilikuwa nawasiliana naye asubuhi hapa, alikuja Ikulu tukazungumza.
Okay.
Eh,
Sawa basi, wiki ijayo naomba tulifanyie kazi hapa, tuongee hilo jambo ukiwa na waziri wako pamoja na naibu waziri wa wizara hiyo ya michepuko katika serikali ya Kiumeni.
ndio sawa ya sawa, haina shida, haina shida, haina shida.
Maana nyinyi ndo mnaongoza kwa kuchepuka.
Ah, sasa hivi wenzetu wamechukua nafasi kubwa sana.
Wanaume mnaongoza.
Takwimu zinaonyesha wanawake ndio wanaongoza.
Wanaume wewe.
Ah, sasa kama unabisha basi
Sibishi. Mimi na takwimu ya wapi?
takwimu zinaonyesha hivyo ya kiumeni.
Serikali ya Kiumeni? Nyinyi si mtajitetea.
Amna, hata waziri ananionyesha kwamba takwimu zinaonyesha kwamba wanaochepuka sana wanawake.
Nyinyi hapo kama wanawake wanachepuka, wanachepuka na nani?
Eh, sasa si ndio hao hao, wewe mwanamke mmoja anagaiwa mwanamke, yani wanawake sita wanajigawa mwanamume mmoja.
Anachepuka na nani?
Huoni kama mchepuko mkubwa huo? Wanawake nane, mwanamume mmoja.
Hebu twende kwenye jamvi la Uhondo hapa.
Twende, twende, twende.
Na leo katika jamvi basi wanaongelea fitna kwenye misiba. Hawa kina Mama Kenge, Kitu pamoja na Sasha.
Sasha.
Sijui kivipi, tusikie ni fitna za namna gani hutokea misibani huko Uswahilini kwao. Wanaume waliokuwa wanaongelewa hapa Swebe wanaingia wizara gani katika ile serikali yako?
Mm?
Mazoba wanaingia kwenye ile wizara ya mazoba.
Wizara ya mazoba.
Lakini hamna mwanamume mwanamke.
Mwanaume mbea.
Wamekosea sana. Mwanamume mwanamke
Wewe hujui kama kuna wanaume wa mbea? Wanapenda kusengenya.
ndo wanaitwa mwanamume mwanamke.
Ndio nakuuliza wanaingia kwenye wizara gani?
Hao wanaingia wizara ya mazoba.
Mm.
Wewe unataka kuwapeleka wizara gani hao?
Kivipi? Watafutie wizara yao maalumu.
Ah, basi tutatengeneza wizara kwa ajili ya wanaume wa namna hii. Ah, wapo wengi sana. Wapo.
Ilikuwa ni Jamvi la UHONDO. Tutarejea hapa tukiwa na mwanamke wetu wa shoka, mgeni wetu tumjue.
Mwanamke wa shoka.
Anaitwa Eskide huyo, wimbo unaitwa Nahamia Kinondoni. Tumefika saa 6 na dakika 44 na bado tupo katika UHONDO kuelekea 9 ya alasiri, na muda huu tunakuwa tunakutana na mwanamke wetu wa shoka ambaye ametutembelea studio hapa, tupe mastori mbalimbali katika uhangaikaji wake, maisha yake kwa ujumla, mambo mengi tu ambayo yanaendelea katika yeye kuweza kusurvive katika dunia hii, maana mambo yanakuwa mengi, lakini mwisho wa siku kama mwanamke lazima usimame, lazima upambane, lazima upigane.
Mwanamke kujiamini, mwanamke ujasiri, mwanamke kupambana, mwanamke kujishaua, mwanamke kujiheshimu, mwanamke furaha, mwanamke wa shoka.
Mwanamke wetu wa shoka huyu anaitwa Lisa Elias, ama wateja wake wa biashara zake wanamtambua kama Lisa Drogba Collection. Lisa, karibu sana.
Asante sana, naumwa, mtanisamehe.
Jisiki una nini ukifua?
Badilisha hali ya hewa.
Ah.
Yeah.
Ah, pole, usijali.
Kwa hiyo sauti inakuwa inasumbua.
Yeah.
Pole.
Da, pole sana. Unatumia nini sasa sauti ikiwa imekaa hivyo ili iwe sawa?
No, kuna dawa ambazo nimepewa hospitali natumia.
Mm.
Yeah.
Okay. Umeingia jijini lini?
Kitu kipya hicho.
Eh?
Na kama wiki moja hivi.
Una wiki?
Eh.
Yeah.
Mwenzetu aishi hapa.
Eh.
Ni Mtanzania ambaye anaishi India.
India.
Anafanya biashara zake. Anaishi India lakini anafanya biashara za kutoa bidhaa India kuleta Tanzania na kutoa Tanzania kupeleka India.
Eh, na Tanzania kupeleka.
Yaani mbadilishano fulani hivi. Ukija huku unaangalia kuna nini, kuna nini kizuri unapeleka kule.
Nitaongea naye Kihindi baadaye.
Kule. Eh.
Eh.
Sawa. Habari ya India.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha India yakoje?
Ah, maisha hivyo hivyo kama huku, mradi siku zinaenda.
Haiwezi kuwa kama huku. Kuna utofauti.
Eh, tena kubwa tu, kubwa.
Ya utofauti wake wa kule, pesa ya kule iko juu, pesa huku iko chini.
Kubwa.
Eh.
Kwa hiyo like unaweza ukanunua paketi labda 15,000 hivi, lakini kwa kule ukakiuza 45,000, 50,000.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio tofauti ya Tanzania na kule.
Eh.
Yeah.
Hali ya hewa,
Hali ya hewa kule kuna kipindi kunakuwa kuna baridi, kuna kipindi kunakuwa kuna joto.
joto kama la huko kwetu au zaidi?
Ai.
Yaani zaidi ya hili
Eh.
Eh,
ni joto ambalo hata kama ukitumia AC haifanyi kazi.
We,
eh,
Ya watu wanakufa kwa sababu ya joto.
sababu ya joto.
eh, eh.
Mm. Na baridi ikija?
I say.
Same same baridi pia, kwa sababu kule baridi lake ni kali sana. Sometimes unakuwa hapo kama yani siku nzima unakuwa giza, hamuonani.
Eh, hiyo wakati niko India
Eh.
Yeah.
mimi hiyo niliiona hiyo. Mimi nilivyoenda ilikuwa kipindi cha baridi, sijaenda kipindi cha joto.
Ulivyoenda India kwenye mashindano ya kula pilipili.
Eh, kwenye mashindano ya pilipili. Eh,
Na kule unaishi eneo gani laitwaje? Mimi sipajui India, lakini labda kuna
mji gani?
Okay.
watu wanajua.
Mi naishi New Delhi.
New Delhi.
Yeah, New Delhi ila naishi sehemu moja inaitwa Dwarka.
Ah.
Yeah.
Kule umeanzisha maisha yako pale.
Yeah, nimeanzisha pale maisha yangu.
Ushazoea kula pilipili mwenyewe.
Kachori kidogo, chutney.
Tishazoea no, yani kule vyakula vyao tofauti na huku.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo chakula kama hujaweka pilipili kinakuwa kina testi tena ya kula.
Eh.
Ah,
So maisha ya pilipili nimeshayazoea.
ndio.
Na ukiweka pilipili ndio kinanoga kulingana na kilivyo.
Yaani kinanoga na pilipili sio kusema ni moja, yani pilipili tunatumia zile pilipili za unga.
Mm.
Kwa hiyo lazima uweke pilipili like vijiko vitano, sita.
Mm.
I.
Kwa hiyo sasa hivi ukija kula hivi vimbuzi mbuzi vyetu unaona kama huelewi
See.
Yaani sielewi kabisa yani.
hivi.
Da.
Hatari.
Mm,
Sawa, hebu tuambie kama mwanamke uliyeamua kwenda India, uliamua kwa nini kwenda kuishi India?
yeah.
Tanzania uliona nini hakipo, ukienda kule maisha yako ndio yatakuwa mazuri?
Okay.
Kule palikuwa kuna dada yangu anaishi kule.
Mm.
Yeye alikuwa ameolewa na Mnigeria.
Mhm.
So kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za saluni, nilikuwa na saluni yangu before saluni na pabu.
Mm. Mm.
So nikaona maisha ya Bongo kwa sababu yeye alikuwa analeta vitu huku Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona vile vitu ambavyo analeta huku, yeye anasema kwamba ananunua kule bei nafuu kuliko huku.
Nafuu. Mhm.
Akaniambia kwa nini usitafute msingi wako ukasafiri na wewe ukawa unaleta vitu na kuingiza na kutoa.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo nikatafuta msingi wangu, akanielekeza vitu vya kununua kupeleka kule.
Mm. Mhm.
Nikabeba madila kwa sababu kule madila hamna, viatu vya Kimasai, ubuyu kule pia biashara.
Mm.
Ubuyu ubuyu huyu.
Ubuyu huu unaojua wewe.
Ah.
We.
Nikabeba dagaa zangu, konyagi, kwa sababu kule Watanzania wengi wanafunzi wanaishi kule.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa vitu kama hivi vinakuwa hakuna tofauti kuvipata.
Eh. Dagaa
Dagaa biashara kubwa tu.
Dagaa la Kigoma lile.
Hata ununue lile dagaa la nini wa Mwanza, yote ni biashara
wa Mwanza. Ubuyu wanapenda sana kule.
sana, kwa sababu kule ubuyu hakuna.
Ah. Na wale sivyo wana asili ya umbea, ubuyu si umbea au ubuyu wa kubung'unya.
Mm. Ubuyu wa kula bana.
Ubuyu huu wa kumung'unya.
Ah.
Alafu kule wanapenda pilipili.
Ah, mimi nilifikiri
Unautengenezaje ili uendane na wao?
No, wengi wanatumia sio Wahindi wa Tanzania ya wanafunzi.
Ah, okay.
Kwa mfano ukichukua kama huku unakuwa unazungusha una kwenye machuo ya kwa unaweza ukanunua ubuyu hapa shilingi elfu, ubuyu sasa hivi unauzwa shilingi
Unapita viuoni kule kuzungusha. Mi sio mlaji ubuyu, kwa hata sijui shilingi ngapi.
sijui shilingi 500 nasikia, yani kwa vipakti unaofunga kwa vipakti.
unafika hata 2000. Ah. Eh.
Like kama huku kipakti labda kinauzwa 500, kule unauza hadi 20,000
Kipakti.
Kipakiti kimoja kwa pesa ya Tanzania 20,000.
kipakti kimoja kwa pesa ya Tanzania shilingi 20,000 ambayo ni shilingi 1,000.
Mm.
Yeah.
Na kipakti cha dagaa, jamani dagaa mie naanze biashara ya kupeleka dagaa India.
Kipakti cha dagaa
Eh.
kule dagaa wanauza 1,500 kama ni 45,000 ya Kitanzania ukichange.
Kipakti. We.
Yeah.
Kuna dada mmoja ananiletea dagaa leo mchana kipakti cha shilingi 1500. Kwa hiyo ningekuwa India ningevichukua vile nikauza 45,000.
Siniambie. Unauza 45,000 na watu wanagombania kwa sababu kule dagaa hakuna.
Du.
Mm.
Hakuna kabisa dagaa.
Ah.
Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi umerejea, umekuja jijini, umeleta mizigo. Umeleta nini?
Yeah, nimeleta mizigo. Nimeleta viatu vya kiume, magauni haya madashidashi ya kina mama, ya manguo ya kumetameta
Mm. Yale manguo ya kumetameta yale.
Ndo
yale.
Madishidashi.
madashdashi hayo eh?
Yeah, ma handbag.
Ehe.
So kwa sababu sina duka Bongo,
Mhm.
Mm.
lakini na rafiki yangu ana duka liko pale Kinondoni Msaada Garage.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unashusha pale.
Kwa hiyo nashusha pale, mtu yote akihitaji chochote kile, huwa anaenda pale anaangalia, au kama mtu nikiwa niko free nampelekea popote alipo.
Mm.
Ah.
Yeah.
Biashara ulianza na mtaji wa aina gani? Kwa sababu ulienda India kwa dada yako.
Yes.
Kwa hiyo hukuwa na shida ya malazi, kusema uanze kupanga nyumba.
Hapana, hapana.
Ulianza na shilingi ngapi kwenda kuchukua mzigo kule?
Mzigo ambao nimechukua huku kupeleka kule nilianza kama na milioni 2.
Mm.
Yeah.
Sasa hivi ni miaka mingapi?
Nilikuwa in like 2 years, miaka 2 kama na miezi 3.
Okay.
Yeah.
Mtaji umekuwa au bado chenga chenga? Unaweza unafanya biashara haikui.
Mtaji umekuwa, nashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimerudi mwenyewe kwa sababu nilikopo niko kule namtumia dada yangu.
Mm.
Labda nenda Kariakoo kaninunulie vitu. Kiukweli nachukua vitu Kariakoo, situmi China wala kokote pale.
Mm.
Mm.
Ananichukulia vitu Kariakoo.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Au kwa huyu rafiki yangu ambaye ana duka pale Kinondoni, Msaada Garage.
Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo nachukua nguo pale, ananinunulia Kariakoo, ananifungashia. Mara nyingi natumia watu ambao wanakuja kule mahospitalini. Kule kuna
Mm.
Ah, okay.
hospitali kubwa, wagonjwa wanakuja kutibiwa wa Tanzania.
Wa Tanzania. Mm.
Kwa hiyo mgonjwa akija kule aje na mzigo, anakuja yeye kama yeye labda na ndugu yake.
Mm.
Utakuta tiketi labda ina kilo 40, kilo 35.
Mm.
Naongea naye ananisaidia kwa sababu na connection nyingi kule, nishakuwa mwenyeji.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo kule India wewe sasa hivi Alwatan.
Yani nishakuwa mwenyeji.
Eneo lile unaloishi wewe au India yote unaizunguka?
Mimi kwa sababu New Delhi ni ndogo, sio kubwa. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa tunafahamiana.
Mm. Hasa weusi.
Ni ya watu weusi tunakuwa tunafahamiana. Kwa maana hata kama leo umekuja mgeni, wanajua huyu tayari huyu mgeni.
Mm.
Mgeni.
Mm.
Yeah.
Okay, maisha mazuri.
Ya maisha mazuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, siku zinaenda.
Umeolewa?
Hapana, kule naishi na Nigeria.
Hihi.
Wewe umechekelea nini? Maana tuliyokuta mimi nimechekelea yangu, wewe una yako.
Ah, yani Mimi unajua alivyosema sijaolewa nikajua labda Yaani nikajua labda fresh hajaolewa, jimbo halina mgombea.
Jimbo halina mgombea. Unataka ukagombee wewe?
Sasa si ndo hapo mimi nikaona si ndo penyewe hapa.
Ah, sasa ndio hivyo.
Basi kwa sababu mimi Kihindi nakijua.
Mm.
Tungekuwa tunagonga tu.
Basi imekula kwako.
Basi bahati mbaya.
Yuko na Mnigeria.
Nigeria Uko na skelewi, skelewi, skelewi.
Upo babu? Skelewi skeleu.
Watu. Ndio hiyo hiyo wi wi wu hiyo hiyo.
Ah, hatari tu.
Mm.
Haya, sasa Nigeria mmekutana kule kule?
Ya Mnigeria nilikutana naye kule kule.
Yaani mnaishi nyumba moja au
Naishi naye like 2 years, pika pakua.
Pika pakua.
we
Bwana.
Yeah.
maisha mazuri.
Hivyo hivyo mradi siku zinaenda.
Kwa hiyo utaolewa Nigeria wewe?
Kiukweli tunaishi, sina agreement naye.
Eh?
Sina agreement naye.
Kwa hiyo mnaishi tu lakini hamna mipango ya baadaye ya ndoa ya nini ya nini hakuna.
Tunaishi, yani nikisema sina agreement naye inamaanisha kwamba ni mtu ambaye tunaishi, tumekutana kwenye maisha, lakini mwenyewe kwamba anavyodai kwamba anahitaji kunioa. Unajua, lakini familia yake inanifahamu kwa kutumia tu mtandao, like ongea na mama na hii familia yangu inamfahamu kwa kutumia mitu mitandao.
Mm. Mnaongea Skype sijui wapi wapi.
Ya familia yake inamfahamu, familia yangu inanifahamu pia. Ni hivyo, lakini sio mtu ambaye amesema amenioa, hapana.
Mm.
Nahisi labda nikirudi
Basi bado ndoa
Utaolewa.
ya nikirudi ndo itakuwa hivyo.
bado.
Huko muda unapoenda tutaongea vizuri. Nataka nijue tofauti ya mapenzi kati ya ulivyo experience wanaume wa Kitanzania. Najua uliwa date sana kabla hujaenda India na sasa hivi umeenda huko umekutana na Mnigeria. Utofauti wao ukoje? Mapenzi kwao yakoje? Ya, si ndio?
Yeah.
Utatuambia. Lakini mniambie kama mwanamke ambaye unafanya biashara ya kuchukua biashara kutoka Tanzania kupeleka India, India Tanzania, changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Ya changamoto nyingi nakutana nazo haswa pale ninapotoa biashara yangu, labda namwagiza mtu huku Tanzania, mtu naona kitu fulani labda nimekiona Instagram, namwambia "Wa, nimekiona hiki kitu Instagram, naomba uende ukanichukulie."
Mm. Mm.
Mara nyingi huwa namtumiaga sana labda rafiki yangu hivi anaitwa Nasla, wanamtumia sana kwenye biashara.
Okay. Mm.
Namwambia nenda labda Kariakoo kaniangalizie hiki kitu labda kinauzwa shilingi ngapi. Si unajua mtu anaenda anakwambia labda Lisa, hiki kiatu nimekikuta labda shilingi 70,000.
Mm.
Umeona? Kwa mimi nikipiga hesabu yangu 70,000, hiki kiatu nikija kukiuza labda huku India napata faida kwa sababu labda nanunua 70,000 kule nauza 7,000.
Mm.
7,000 mshikaji wangu, mbona hiki kiatu kimekuwa kama kilikuwa 50, afu ukawa unanipiga 70.
Umenipiga 70.
Kwa mwenzangu nilikuwa napata sana faida, lakini nikaona kwa sababu mtu unamsumbua unajua eh? Na mjini sasa hivi jua linawaka hatari.
Du.
Kwa hiyo unamuhurumia, basi poa, amekuwa mjanja kukuzidi.
Yeah, kinakuwa kitu cha kawaida tu.
Yeye anafanya biashara na wewe unafanya biashara.
Yeah, maisha mradi yaende.
Bwana we.
Mm,
Sawa, tutaendelea kuzungumza zaidi maisha kwa ujumla, maisha yako ya Tanzania na dadako bado yuko kule India?
yeah. Dada yangu sasa hivi yuko China.
Oh,
Ameolewa, yuko China, anaishi China.
okay.
Na Mchina.
Hapana, ameolewa na Mtanzania.
Ameolewa na Mchina huyo bwana.
Mm-mm.
Aya, tutaangalia maisha yalivyo kwa ujumla, watoto, familia na wanamke wa shoka na vitu vingine ambavyo wanawake labda unaweza kaona nafasi.
Yeah.
Unajua saa nyingine using'ang'anie sehemu moja, unaweza kuwa unaona maisha Tanzania
Kweli.
Kweli, kweli, kweli.
hayaendi, ushasikia kule dagaa zinauzwa, kwa nini usizipeleke?
Yeah.
Eh?
Tanipa hiyo channel ya dagaa.
Ubuyu ndio unalika, kwa nini usizipeleke?
Ubuyu. Si.
Na kitu gani tena?
Kule asilimia nyingi viatu vya Kimasai.
Viatu vya Kimasai. Mhm.
Yeah, viatu vya Kimasai, kanga pia biashara.
Kanga kanga.
Unanunua kanga hapa ukipeleka basi kule wanazigombania tu.
Kanga basi za uhondo zitafanya mpango wa kwenda.
Alafu unajua India wanatengeneza kanga, lakini kanga yao ni tofauti na yetu.
Yeah, na yetu
Ya kwao ile si ndio ile ya kuvalia kanga moja ile
Nyepesi.
inateleza sana, yani iko ya
wanatutishiaga ile.
Yao nyepesi, yetu sisi nzito.
Ya kwao ya vitisho.
Kwa hiyo lazima waipende kwa kweli.
nzito. Ya
Do. Haya jamani, kanga, mje mchukue kanga zetu mpeleke India.
Atabidi aende nazo zile za uhondo zile.
Kanga za uhondo, ndio utachukua kanga za uhondo mpeleke India kule ukawauzie.
sawa, haina neno.
Uhondo ukavaliwe India.
Sawa.
Ndio.
Tutarejea hapa tukiwa na Lea Chambo katika Msosi Kitamu. Unajua mwanamke anapokuwa katika Utafutaji, zipo changamoto kubwa sana ambazo anaweza kuzipitia za kumkatisha tamaa. Bibie Lisa atatupa mikasa yake mbalimbali ya kimaisha tukiwa tunaelekea 9 ya alasiri. Lakini Msosi Kitaa inakuja. Lea Chambo yuko mtaani, sijui yuko wapi leo, lakini tutakapokutana naye atatuambia yuko chimbo lipi leo, amekutana na mama nani, amepika nini, kuna kero zipi katika nyumba hiyo au nyumba hizo, maana saa nyingine ni nyumba za kupanga, mnaishi wengi, au katika mtaa huo, na haendi hivi hivi, anakuwa anabeba kikapu cha uhondo.
Eh.
Na kama unataka Lea akutembelee, namba ni 0712461182, tuambie, atakuweka kwenye listi ya atakao watembelea hivi karibuni. Huu ni Uhondo, bado tupo 93.7.
Mwanamke wa shoka.
Ni Ali Kiba huyo akikwambia mwana Dar es Salaam. Saa 7:05 hiyo.
Eh.
Uhondo upo hewani na tuna Hondomola hapa 93.7 EFM. Mimi na Swebe Santana hapa, huyu rais wa wanaume, mpenda ubwabwa ndondo.
Eh. Kuna tofauti ya mwana Dar es Salaam. Eh.
Ubwabwa ndondo na nini vile na embe na ndizi.
Ah, na kitu cha dodo. Huwezi ukapewa ubwabwa ndondo alafu kitu cha dodo kikakaa mbali.
Umeona?
Eh, au kitu cha banana kwa mbali.
Alafu wewe ujivungi, mimi nishakuona.
Ah, siwezi kujivuga, siwezi.
Ajivungi kwenye msosi.
Siwezi. Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri. Utakuta watu wana maneno yao ya shombo eti oh, mwanamume asifiwi kula. Sasa unataka mwanamume asifiwe kwenye nini? Hali ashibe alafu umuongezee sifa nyingine ukikutana naye.
Mwanaume anasifiwa kufanya kazi.
Eh. Eh? Alafu kishafanya kazi, hela unapeleka wapi?
Ukishafanya kazi sasa ndio upate hela ya kula.
Eh. Ndio unapeleka wapi hiyo hela?
Ukale.
Na kwa nini usile sasa? Lazima ule.
Si ndio ufanye kazi upate hela ya kula?
Eh, unafanya kazi, sifa zinaendelea.
Wewe unafikiri ukiwa huna hela utakula wewe?
Sawa, fanya kazi, haya ukishapata kula sana, ukishapata na kazi nyingine utafanya sana, utasifiwa sana, sifa zinaendelea na zinaendelea. Eh.
Sawa.
Oh, mwanamume asifiwi kula, we wapi bwana?
Tunaingia kwenye Msosi Kitaa. Hivi Swebe wewe hujaoa?
Eh.
Hizi siku za Jumamosi na Jumaa, maana hii Jumatatu na Ijumaa msosi hapa hapa ofisini.
Eh, napeleka hiyo hiyo, napiga ndefu.
Jumamosi na Jumapili huwa unakula wapi?
Eh. Nakula nyumbani.
Nyumbani kwako?
Eh, napika.
Nani anapika?
Napika mwenyewe.
Wewe unajua kupika wewe?
Sana. Da, natoaga kitu cha maana kweli.
Acha uongo.
Lazima ujilambe. Vidole ujing'ate lazima.
Unapika nini?
Eh? Ah, napika kitu cha mchele fresh. Mboga hizi kama mirosti rosti hivi.
Unakuna nazi.
Eh, nikiamua nakuna sababu najifungia mwenyewe. Sasa niko mwenyewe tena.
Unafunga kanga ya kiuno?
Ah ah, kwenye kuna nazi na nagonga pesi. Kile kama nachinja kuku, nazi yangu mimi nakuna kama nachinja kuku, naweka mguu.
Tuko kwenye Msosi Kitaa.
Eh.
Unakuna nazi kama unachinja kuku.
Eh, mguu pale ndo unakaa kwenye kikalio cha nazi kwenye kibao afu ndo nakuna.
Unaweka mguu.
Hauwezi ukanikalisha hivi eti miguu nimeweka pembeni natafuta na nyimbo ya kuimba ili nazi nirahisishie.
Ukai.
Eti oh, taxi mpenzi don't. Ah, sifanyi hiyo biashara, muda huu sina kukuna nazi na nyimbo.
Basi sawa, tuko kwenye Msosi Kitaa. Shukrani kwa Pepsi kwa kuturudisha tena kwenye Msosi Kitaa tukiwa tunamtafuta Lea Chambo mtaani. Anatupa story katika nyumba aliyoenda. Unajua manyumbani kuna pikwa saizi mchana saa saba, saa saba hivi.
Eh, saizi na saizi kuna watu watafuta kisirani cha kugombana kwa sababu yeye hana hela ya kupika, wewe unapika na kununia bila sababu. Eh, ndio.
Basi manyumbani kuna pikwa leo, sijui ugali, ndio vyakula vyetu vya Kitanzania vinavyopikwa mchana mara nyingi.
Eh, ugali haupikwi, ugali haupikwi. Usiweke kwenye nani?
Unafanyaje?
Ugali. Ugali unatengenezwa tu.
Hasa unatengeneza kwani hilo gari bwana we?
Wewe unafahamu mchezo na kupika. Eh? Eh, ni sawa tu. Chakula ndio kinapikwa Dina.
Unapikwa niache. Si ndio ugali?
Ugali haupikwi.
Haya.
Tutabishana hadi kesho kutwa hapa.
Basi sawa, mimi sipendi kubishana.
Ati sawa, lakini ukae na hilo tu. Nakupa faida, hiyo ni faida, nenda nayo.
Nimekataa.
Basi.
Zinapikwa ndizi,
Ehe.
pilau, wali, biriani, umeona, mboga mbalimbali za majani, sijui samaki, kuku, vyakula mbalimbali vinapikwa time hii hapa.
Eh, lina viungo hilo, ndizi na viungo, wali. Ndio na viungo hiyo inapikwa. Zinapikwa hizo, zinaungwa hizo. Eh, tajia ugali unaungwa wapi? Eh, ndio anapikwa. Eh.
Bibia, karibu kwenye Msosi Kitaa. Msogea kidogo.
Karibu tule.
Tuyazungumze yanayohusiana na chakula. Msosi Kitaa Kitani tutaongea na Lea muda mfupi ujao, lakini mgeni wetu, mwanamke wetu wa shoka huyu ambaye hivi sasa yupo hapa Tanzania, lakini huwa anaishi India mwaka wa pili na nusu sasa.
Mm.
Anafanya biashara ya kutoa bidhaa kule, anazileta Tanzania, na akiwa anatoka hapa Tanzania anapeleka bidhaa kule ambazo zinapendwa na kufurahiwa. Unajua biashara lazima ufanye ile ambayo ina wateja.
Eh. Mm.
Na ni adimu adimu sana. Sasa unapenda chakula gani? Unapenda kula nini?
Wali maharage.
Wali maharage.
I. Ah.
Ehe, sogea sogea hivi.
Mi.
Okay.
Wali ndondo.
Yeah.
Ah, wali ndondo inapendwa. Kila mgeni akija hapa wali ndondo.
Usiwe mchezo. Usiwe mchezo na walindondo bwana.
Wali ndondo. Hiyo ni kwa hapa Tanzania.
Yeah. Hata kule.
Mm.
Unapika mwenyewe kule.
Yeah, napika mwenyewe.
Maharage ya kule ni kama ya kwetu ya soya.
Yana tofauti kidogo ya kule na kwa hayana rojo kama ya huku.
Au kwa sababu
Mm.
Yanasimama simama.
nazi hayaungwi na nazi.
Yanasimama.
Yanaitwaje au hamjayapatia jina bado?
Vile vile tu tunaita maharage.
Kitu cha ndondo vile vile.
Ya siku tukaenda baba nipe mi nini beans.
Beans. Ah, kwa hiyo ni maharage tu kawaida, ukienda kuyapika unatia nazi.
Ni ya kawaida. Ya kule nazi zipo za nini? Nazi za unga.
Ah, lakini ndio yamesimama hatari.
Ya.
Unafanya kuyaponda ponda ya rojeke.
Yanakuwa yana ladha kama ya huku. Si unajua kitu cha huku tena.
Yes, kweli.
Ndiyo, chezea maharage ya soya nini?
Sasa ile uipate na nani ile ceiling board yake ile kwenye nani tandu lile ponde ponde lile. Ah!
Matandu yale.
Aya.
Na vyakula vya Kihindi, hamna vyakula usha test ukavipenda kule?
Hapana. Tangia nimefika sijawahi no. Nishawahi kula chakula cha Kihindi lakini kipo kama bagia. Kinaitwa momos.
Momos.
Yeah.
Kwa hiyo kule unapika vyakula vya Kitanzania tu?
Tanzania ki Nigeria.
Basi.
Basi.
Vya Kitanzania ugali unapika.
Vya Kitanzania labda ni yani ubwabwa maharage.
Utakula ubwabwa maharage kila siku?
Ubwabwa maharage labda chipsi mayai. Yani ndio chakula cha Kitanzania, hakuna kingine zaidi.
Basi. Vya Kinigeria?
Mm. Vya Kinigeria kule kila kitu. Kuna uboro supu, egusi, banga supu.
We.
Ah! Hiyo baka supu hiyo. Tabu mpaka kisogoni baka supu.
Yeah.
Hatari hiyo.
Usheo, yani wana vyakula karibia 200 kidogo.
Na vyote ushavijua kuvipika, unapika.
Navipika mpaka sasa hivi vyote. Yeah.
Utanisimulia vizuri maana unajua kumhudumia Mnigeria wewe.
Asa.
Twende kitaa kwa Lea.
Kanga.
Sofia, ujambo?
Mambo.
Safi.
Jamani, ndo naelekea kwa birthday girls. Unajua karibu si ile tarehe yangu ya kuzaliwa inafika, eh?
Lini hiyo?
Tarehe 18 ambayo itakuwa ni Jumatatu.
Okay.
Bila shaka mtakuja nyumbani, biriani itapikwa pale insha Allah.
Tutakuwa kazini.
Kwa wale wanywaji, jioni mtakuwa mna vinywaji na vyakula vikavu. Baba watoto ameahidi kushughulikia mambo yote pale. Watu wana hela zao mjini, sio kina Swebe wanaume suruali. Swebe mambo? La hujajibebisha. Unajua leo sijaingia huko. Hebu nipe taarifa zake.
Kakutana na mwenzie tayari jimbo linamgombea, yuko na Nigeria.
Niambie wewe.
Sasa Swebe amebaki mdogo.
Uko na kule Nigeria? I say baby ndo anavyokuita, eh?
Yeah.
Ah, hiyo nasikia wanalia vizuri wale. Woyo, my son. Oh.
Ah, nifikiri wanalia kimapenzi, kwa sijaelewa.
Basi umeanza na mambo yako ya sirini kuyaweka sirini. Hivi mambo ya sirini kuyafanyaje?
Mambo ya sirini si sirini tena. Yako hadharani.
Kanga.
Dada, uchawi kwa Kinigeria unaitwaje?
Winch.
Winch.
Yeah, wanapenda kutumia winch.
Aha.
Yeah.
Winchi lile la nani?
Okay. Kwa Nigeria ndo unakokaa?
Anakaa India. Wewe naye ulikuwa wapi?
Hapana, naishi India.
Unakaa India?
Yeah.
Leo kuishi na Babuji leo mbona mmeniletea
Yuko anaishi India ila anaishi na mwanaume wake Mnigeria.
Huko India.
Yeah.
Kwa Tanzania unakuja tu na biashara zako za kawaida.
Hapana, familia yangu inaishi hapa. Yani kwetu yani.
Aha. Ah, kwenu ni hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kule pilipili kwenda mbele.
Kama kawaida.
Jamani. Haya tu hemeri kiri asijui.
Unajua nini Sofia? Ni Swebe hajajibebisha, si anajuaga wa Nigeria kwa juju.
Anaweza akapigwa juju siku hiyo hiyo.
Zakapigwa juju.
You take my wife. You take my wife. I will show you. Mpenzi,
Ndio maana kama mpole leo kusikia bwana Mnigeria.
Yeah.
hebu tuzungumzie kanga sasa.
Yeah.
Naamini hata kama una maisha ya huko lakini unazifahamu vizuri kanga.
Yeah, nazifahamu.
Na hebu niambie wewe unaizungumziaje kanga, japo kwa sasa haupo hapa, lakini leo hii nikihitaji uizungumzie kanga utaizungumziaje?
Kanga kama kanga navyojua mimi ni vazi letu la asili ya Kiafrika. Kila mwanamke anapaswa kuvaa kanga.
Ni kweli.
Hata kule pia anavaa kanga.
Kule India eh?
Ya japo mtu unaoishi naye ukivaa kanga na anakuona kama yani wenyewe wanaita lapa.
Ah, kule India.
No, yani mimi sinaishi na Nigeria.
Ah, wa Nigeria kanga wanaita lapa.
Kwa hiyo nikivaa kanga wenyewe ile kanga jina lake Nigeria wanaita rapa.
Rapa.
Yeah.
Okay.
Yani wanavaa wenyewe wanasema kwamba wanavaa watu wa vijijini. Kwa hiyo mimi
Aha.
Unaonekana mshamba.
nikivaa ile anaanza baby.
Uh-huh.
Now you old mama, you got change.
Ni mundani leo mutamu.
Unaonekana mshamba.
Naonekana kama mshamba muda wote anataka uvae vipensi. Yani ndio wako hivyo wanaume zetu hao.
Ah. Lakini niliwahi kusoma moja kati ya historia ya kanga, ilionekana pia India ni moja kati ya sehemu ambayo zilitoka kanga pia.
Yeah. Yeah, zipo lakini quality yake sio nzuri kama Tanzania.
Quality ya India ni zile nyepesi.
Nyepesi alafu yani kwamba ukifua mara moja kushne umemaliza kila kitu.
Aha. Aha. Umemaliza kila kitu.
Yeah.
Inateleza.
Aha. Hivi kanga za India zina majina pia?
No, hapana, ziko plain.
Ziko plain.
Yeah.
Na nadhani huu utaratibu wa kuweka majina ya kanga ulianzia hapa kwetu, kwa sababu nakumbuka hata kanga za kuwa na majina. Sisi Tanzania ndo tulianzisha huu mfumo wa majina.
Umeanzia hapa.
Yeah.
Haya, nataka nijue sasa kanga, japo ukivaa baba naona tena ndo old, lakini
Amevaa lapa.
Yeah, old fashion.
umevaa lapa. Hebu niambie majina gani ya kanga ambayo unayapenda ama unayakumbuka?
Kumbe mtu mzima akizeeka anaitwa lapa. Mtu wa kijijini.
Nakumbuka kuna kanga ilikuwa imeandikwa Shano Baya.
Likuchomapo.
Yeah, alafu kuna kanga nakumbuka ilikuwa imeandikwa ukipenda mboga penda na ua lake.
Penda na ua lake. Mimi naita twende.
Alafu nakumbuka tena kuna kanga ilikuwa imeandikwa, zilikuwa zimetoka kanga za maneno sasa watu wakitoa nyimbo zinatoka kanga za maneno.
Wanatoa kanga ndio.
Sijui nakumbuka.
Kumbuka kidogo.
Haya, sawa, tuache hapo, lakini najua umeijua kanga vizuri. Wimbo gani unataka nikusindikize nao, mwanamuziki gani?
Yeah. Wa Khadija Kopa yoyote ile.
Hadijakupa wowote. Haya, maana itabidi tuishie hapa basi kupitia 0712461182. Hebu tuambie jina la kanga, ukipenda boga penda na ua lake, maana shanuo baya tushalihondomola.
Ua lake.
Yeah.
Sasa leo ni hondomole hilo, ukipenda boga penda na ua lake. Wakati huo Hadija Omar Kopa anatuambia mama mkubwa. Ngoja tu nikwambie, unapoenda kutunza, kama unataka kutunza doti 10 za kanga, hakikisha ndani kabatini kwako kuna 20. Kama unataka kutunza kabati ujue ndani unalo.
Una makabati mawili.
Si unatunza kiti alafu nyumbani kwako unakaa chini. Hayo ndo maneno ya bibi Hadija Omar Kopa. Bibi, haya twende.
Yeah.
Hivi huko hakuna tarabu huko eh?
Hapana.
Haya.
Hakuna.
Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Haya, tunaingia kwenye mbeleko. Mbeleko, dunia ya watoto, tunaongelea mengi yanayohusu watoto na pia watoto huongea yao, lakini tukiwa na mgeni studio, yeye ndo anatueleza yake kuhusiana na watoto kama anao, maisha yake ya utoto au vyovyote, lakini katika ulimwengu wa watoto. Lisa, umebahatika kuwa na watoto?
Be. Hapana.
Kwa nini? Mbona umri umeenda? Eh?
Hilo swali la msingi hilo.
Kuna umri unakuwa umesogea pale, lazima uulizwe.
Swali la msingi.
Maana unajua ukishafika miaka 25, 26, 27 watu wanaanza kukuhoji. Wewe mpaka saizi una mtoto?
Ne.
Sasa hiyo nini na nini? Yeah. Na siku hizi dunia tunayoishi sasa hivi, zamani kidogo ulikuwa unaweza kuvumiliwa kama hujaolewa.
Yeah.
Kweli.
Kwamba si mpaka mtu aolewe ndio apate mtoto. Siku hizi maisha tuliopo watu hawataki kusubiri. Kwamba umri unaenda, ngoja nimpate, niwe ndani ya ndoa, nisiwe ndani ya ndoa.
Wakumfuta machozi.
Kwa hiyo hata ukiwa haupo ndani ya ndoa watu wanakuuliza kwa nini huna mtoto.
Sijawahi kuwa na mtoto ila na mtoto wa kakangu ambaye ndo namlea.
Wewe hapo.
Yeye ananiita mimi mama. Yeah.
Unamlea akiwa anaishi na kakako ama unamlea ukiishi naye wewe? Unamleaje?
No, mama yake alimwacha akiwa mdogo. Nimemlea kuanzia ana miezi 6 mpaka hivi sasa ana miaka 4. Yeah.
Mamake alikufa ama ndo wale watoto wa kutelekeza watoto kwa baba zao?
Mama yake alimwachaga, aligombanaga na babake akamwacha.
Hasira hasara hiyo.
Akiwa na miezi 6.
Miezi 6.
Haisemi hata tugombane vipi mwanangu, sikuachi. We, nakuachiaje?
Alimwacha mwenyewe aniiti tena aunt, ananiita mama. Yeah.
Mama yake amuulizia hata.
Mamake ni wasichana wa kisasa tena Amerika tu ambao yani na kwa sababu ana watoto wengi, sio mmoja tu yeye.
Amezaa lakini sio mleaji.
Ana watoto zaidi ya watatu.
Ah.
So kwa hiyo kwake anaona sawa tu.
Wewe.
Yeah.
Anamuona, anakuja kumwangalia au hana time kabisa?
Hapana, ameshakuja kama mara mbili nasikia mimi nilivyokuwepo sipo. Yaani yule mtoto tena ndo kashakuwa wangu.
Ndo tayari tena.
Ngoja nikuulize, ni mtoto wa jinsia gani?
Ni msichana wa kike.
Wa kike. Na ulimchukua katika mazingira gani? Yaani mlikubaliana vipi na kakake baada ya kuwa ameachwa na mamake?
Okay, mama yake tulikuwa tunaishi naye nyumbani kwetu.
Mm.
Yeye alikuwa anaishi na kakaangu sababu kakaangu alikuwa amepanga, anaishi naye kama mtu na mtu wake.
Mm. Mtu na mkewe.
Ya, lakini mamake da. Yaani walikopo mamake alikuwa hajatulia.
Ngumi jiwe.
Yaani kila siku wanagombana na kakaangu.
Mm.
Kirudi amelewa, kishalewa tu yeye anatukana. The end of the day, kuna siku ameenda kwenye shule, alikuwa amekunywa pombe, akarudi akamtukana baba yangu.
Baba yako mzazi.
Yes. So kakaangu akamwambia kama umefikia kiasi hichi mpaka una misbehave, unaweza kumtukana mpaka baba yangu kwa ajili anakukanya tabia za kurudi usiku na kunywa pombe.
Eh.
So kila mtu awe kivyake.
Kivyake. Mm.
Basi akachukua vitu vyake ndo akaondoka moja kwa moja mpaka leo hii.
Ndio yale mambo ya
Kwa nini hakuondoka na mtoto sasa?
Alisema kwamba hawezi kubeba mzigo.
Mtoto alimuita mzigo.
Ya, alisema siwezi kubeba huu mzigo, huu mzigo mtaulea wenyewe. Kwa mimi nikasema kwa sababu unajiweza.
eh. Na wewe ulikuwepo.
Eh.
Alafu yani huwezi kuamini, dada zangu wote wana watoto, lakini yule mtoto kwa sababu tulikuwa tunabishana, mimi nataka huyu mtoto aitwe jina langu.
Mm.
Wanabishana, hapana, huyu mtoto hatumpi jina lako.
Wewe hapo sasa Lisa.
Ya, mimi nasema jamani, nataka huyu mtoto ampe jina langu.
Mm.
Huyu mwanangu kwa sababu ni kakaangu kutoka yeye ndo mimi.
Mhm.
Nataka aitwe jina langu. Hapana, hatumpi jina lako, tunampa jina lingine. Kwa hiyo mtoto nikanamchukulia tangia mdogo kama mimi ndo mama yake.
Mama. Anaitwa nani sasa?
Anaitwa Karen.
Okay.
Ya.
Yaani wewe si upo India sasa.
Mimi niko India.
Anaishi na nani?
Anaishi na mama yangu.
Kwa bibi hapo.
Ya, yuko kwa bibi yake.
Na baba yake ambaye ndo kakako
Babake yupo kwake. Bado hajaoa.
bado hajaoa. Kwa hiyo anashindwa kukaa na mtoto mdogo.
Ya, yupo na mtoto mdogo. Ameshakuwa mkubwa sasa hivi.
Mm.
Yuko nursery miaka 4.
Miaka 4.
Ni mkubwa sawa, lakini ni ina yake anaweza kuishi na mtoto mdogo.
Eh.
Unajua kuwa miaka 4 sio kwamba ni mkubwa eti.
Eh. Eh.
Bado
Hapana, yuko na mama, lakini babake kila siku anakuja, yani anamuona mwana kila siku. Ya.
Kibachela bachela uwezi. Wewe sio mwanao wenyewe unakaa naye.
Eh. Ah, umerudisha kwa mpira kwa kipa.
Umeona sasa.
Huwezi, huwezi, fanya mchezo ngumu,
Kibachela bachela inakuwa ngumu.
Yeah.
ngumu.
Yaani nataka moyo. Kuna wengine wanakaa na watoto wanaweka house girl, hataki mwanae aende popote, lakini kuna mwingine anakuwa bado huja mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio mama huyo binti.
Yeah, mimi ndo mama yake, mimi ndo babake, kila kitu.
Sasa binafsi wewe umeshawahi kutamani mtoto wewe mwenyewe?
Yeah, nimeshawahi, nilishakaa na mimba miezi 4.
Ah, ushapata mimba?
Ya kule India, ya mtu wangu ambaye naishi naye, lakini bahati mbaya iliharibika.
Eh.
Ya.
Iliharibika kwa nini? Yaani nini kilitokea? Nini kilisababisha?
Yaani uzazi wangu ni wa bed rest.
Mm.
Kwa maisha ya kule na mimi ninavyopenda kutafuta kwenye mihangaiko ya kufanya biashara. Dadina ukinikuta na begi langu nimelibeba hujui kama mimi. Yaani unijui kama mimi. Mpaka wananipa jina we machinga, lakini najua nini nafanya, najua nini nimeenda kutafuta.
Mm. Mm.
Ya, haikuweza kukaa, iliharibika.
Mbeleko.
Tunaanza na ipi?
Dube.
Lucky Dube, unayo?
Yoyote.
Okay, tupo
Yeah.
tele kukupa uhondo mpaka uvimbiwe.
Eh. Ndio.
Ni kuelekea 9 ya alasiri. Tupo na mgeni wetu hapa anatupa mastori.
Sana, sana, sana.
Maisha bwana, maisha yana mambo mengi sana.
Sema mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeshangaa, unaonekana una rutuba na nini, lakini unaiacha hiyo ardhi na mbolea kabisa, bado hujaamua kabisa. Fanya bwana, fanya.
Anaonekana ana rutuba yani.
Eh. Ya unajua wala sio vya kuuliza wala sio vya kwenda kwa fundi na nini kwenda kutafuta mtoto. Vitu vinaonekana kwa macho bwana.
Si ndio anangoja kuolewa.
Eh. Ah, da.
Yaani baada ya ile kushindikana ameona atulie kwanza, apange mipango vizuri.
Wow, jamaa tena. Sema Davido kakaa pabaya. Yaani kana kaziba mianya yote.
Davido wa Nigeria.
Si Nigeria. Ah, kakaa vibaya.
Anaitwa nani kaka lile jina la Kinigeria? Maana huwa wana majina yao yale. Lile la mwisho.
Anaitwa Okoa.
Eh, okoa.
Okoa.
Yeah.
Ah, na kweli kaokoa. Kaokoa, okoa.
Sawa sawa. Lakini hivi sasa tunaingia kwenye Nipe UHONDO. Nipe UHONDO huwa inatoka mtaani muda mwingi. Sio muda mwingi, mara zote. Mtaani ambapo ukikutana na Asha unazungumza naye, unamwambia hapa kwenye UHONDO ungependa kusikiliza UHONDO upi na umfikie nani, vyovyote vile sisi tuna hondo mola katika muziki. Lakini na namba yetu ni 0712461182 kama utakuwa una swali lolote kwa mgeni wetu wa leo.
Eh,
Bado kama unahisi tumezungumza, bado hatujazungumza. Tuna mazungumzo hapo mbele zaidi kuhusiana naye akiwa ni mwanamke. Naamini yapo mambo mengi ambayo anapitia. Unajua saa nyingine bwana, mafanikio sio kirahisi rahisi.
Yeah.
ni kweli, kweli.
Unaweza ukawa unamuona mtu na ukatamani alichonacho au ukatamani mafanikio yake, lakini ukikaa ukisikiliza haikuwa rahisi. Lazima kulikuwa kuna milima na mabonde, lazima kulikuwa na changamoto, lazima kulikuwa kuna kukata tamaa na kulikuwa kuna kujitoa kwingi, kulikuwa na mambo mengi sana, hata maumivu makali, lakini mwisho wa siku mtu unaamua kupambana ili ufikie level ya kuitwa mwanamke wa shoka. Safari yake huwa ni ndefu sana.
Sana.
Yeah.
Umeona? Na kuna na wanawake wa shoka wako wa level mbalimbali, wa aina tofauti tofauti, lakini ni kwa sababu kila mmoja ana mapambano yake, hatuwezi kufanana.
Kweli, kweli.
Kila mtu ana mapambano yake na mapito yake na mafanikio yake kwa namna yake, hatuwezi kufanana.
Kweli.
Kwa hiyo bibia tupo naye, nitapiga story zaidi muda unavyosogea, hasa pale katika Funguka. Mimi natamani kujua huyo mpenzi wa Kinigeria yukoje, maana naweza nikaongozana na wewe nikatafuta na mimi jamaa wa Kinigeria.
He, na wewe umepata hamu ya kwenda Nigeria? Ah, jamani. Ah, mi bwana nitafutie huko India. Madashidashi hayo, madashidashi nikakae kwenye madashidashi mimi.
Akutafutie demu wa Kihindi.
Mi kumtu nani hivi sitaki bwana. Mi nataka madashidashi hayo India.
Ila mi sema tu sipendi zile, sipendi
Eh. Nataka tumpasi ahi.
mi hawa wanivutie.
Waindi. Ah, mimi ndo nataka nikakae huko wana mahaba wale kwenye magadeni.
Wewe
Hey, kwenye majani huko.
unataka kukimbizana kwenye miti.
Eh, ndio. Sasa nitafanyaje mimi?
Zile movie tu wewe.
Huku vichochoro vyote vishazibwa, hata ukitaka kumkimbiza kimahaba unapita wapi? Mtaa kwa mtaa, watu wote wanawashangaa. Mimi nataka habari hiyo.
Mwisho unaweza kupiga kelele ya mwizi.
Sasa kumbe.
Haya nipe UHONDO. Ya, nafunguka leo inakuwa inahusiana na mgeni ambaye anakuwa yupo studio. Siku nyingine zinakuwa ni zile za mtaani, mambo, maisha, nini kama hivyo. Lakini Lisa, tuambie sasa, unaishi India, unatafuta India, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea katika nchi za watu. Wewe yamewahi kukukuta yapi kule?
Da. Sijui nianze wapi wala nimalize wapi, lakini ni kitu
Anzia mwanzo afu tutafika mwisho.
ambacho yani kwamba unajua binadamu mwisho wa siku nasema kwamba vibaya kuswea au vibaya kuapa, tunasema hivyo.
Kuwapa.
Lakini kitu ambacho kwenye maisha yangu sitakuja kukisahau mpaka nakata kauli ya mwisho. Ni vibaya kusema hivi, lakini ni kitu ambacho sitokuja kukisahau kwa sababu kilinitokea, alafu niko nchi za watu, sina baba wala mama kule, wala mtu ndugu sina, yani kiasi kwamba alikuwa ameshaondoka tayari, mimi nilikuwa niko mwenyewe kule na watu tu ambao tunafahamiana, labda wa Tanzania.
Ndugu ndio dada alikuwa ashaondoka.
Ile kopo katika ni kufanya biashara, unajua eh? Unafanya biashara na watu, mkikutana mnakuwa mnaaminiana tena. Kwa ukinipa biashara Malikauri, inapaswa siku ambayo umeniahidi unilipe. Lakini mwisho wa siku nilifanya na biashara na mtoto mmoja wa Kizanzibari, ni msichana hapa hapa Tanzania, lakini yeye naye yupo kule.
Wapi pa?
Nilifanya naye biashara, mwisho wa siku akanidhulumu.
Shilingi ngapi?
Biashara kama ya milioni 4 hivi. Ya, milioni 4 au milioni 5. Lakini alinipatia milioni 1 first. Kwa mwisho wa siku tunafanya biashara mimi na yeye.
Za mzigo, alichukua mzigo wangu wa nguo pamoja na nywele kwa malikauli.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini mwisho wa siku yeye akanizunguka, akanifanyia ndivyo sivyo.
Akakupa milioni 1 kwa bado unamdai sasa.
Namdai kama milioni 4 hivi.
Akawa anakuzungusha.
Akawa ananizungusha, na wakati tuna makubaliano mimi na yeye.
Mm.
Kumbe alikuwepo amepanga njama na watu. Umeona, wa Nigeria, alikuwa amepanga njama na wa Nigeria ambao waje kunifanyia mimi fujo.
Mm.
Kwa sababu unajua kwenye nchi za watu kila mtu anaishi anavyojua yeye
Mm.
Kivyake vyake.
Mm.
kivyake vyake kwenye utafutaji.
Mm.
The end of the day akamtumia boyfriend wangu ambaye nilikuwa naishi naye message, njoo chukue pesa ya Lisa, nimeshaipata tayari.
Mm. Alikuwa anamjua jamaa yake.
Anamfahamu. Yaani watu wengi wanamjua mtu wangu.
Mm.
Ya, kwa sababu kule ukiishi na mtu ajulikana huyu mtu wa mtu, unajulikana huyu mtu wa nyumbani, kwa sababu sehemu so ya ni ndogo.
Sio kubwa.
Umeona? Mwisho wa siku amemtumia boyfriend wangu message, njoo chukue pesa ya Lisa. Kwa hiyo mimi bwana wangu akanipigia, baby, tayari pesa yako naenda kuifuata kwa huyu mtu.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikopo mjini napoishi mimi tofauti na rangi nyeusi. Mimi naishi sehemu hawaishi sana rangi nyeusi, lakini huko mjini wanaishi sehemu nyingi sana watu ya rangi nyeusi.
Ambao ni wa Nigeria.
Ya wa Nigeria pamoja na Wasee, kusema rangi nyeusi, Waganda, wa Kenya, yani ndo tunajiita hivyo rangi nyeusi, rangi tofauti ndo hao Wahindi.
Mm.
Yeah. Akaenda kule, lakini baada ya kufika kule, kumbe yule alikuwa amepanga njama kwamba waniteke mimi. Kwa nini mimi namforce kumdai pesa yangu?
Mm.
Mm.
Basi mtu wangu alivyofika, yani amefika na kichapo. Mimi sikukuwepo, lakini alikuwepo yuko rafiki yangu. Akawa amenipigia simu, anaitwa Sandra Game. Akaniambia, Lisa, namuona boyfriend wako anapigwa, lakini hatujui nini kilichotokea, lakini yuko na rafiki yako ambaye wewe unamdai uliye gombana naye jana.
Kimetokea.
Umeona? Kwa sababu nilikutana na yule msichana before jana yake.
Mm.
Tukawa tumekwaruzana mpaka mimi mtu akiwa namdai kitu changu, mimi mkorofi.
Mm.
Kwa sababu natafuta kwa jasho.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kama nimempiga. Kwa hiyo zile hasira akaenda kunichukulia watu, kwa nini mimi nimempiga?
Yaani kudai tu umempiga au kuna kitu cha ziada?
No, nilikuwa namdai lakini ananisumbua like 6 months.
Anasumbua.
Kila siku nikimwambia anahitaji pesa zangu ananisumbua.
Mm. Mm.
Umeona eh? Anambia tu mimi huyu anidai. Sio yani hivi ananifanyia uswahili.
Anakataa kuwa unamdai.
Anakataa. Kwa hiyo mimi mwisho siku nilimkuta nikampiga. Kwa hiyo naye akasema kwa nini mimi umenipiga? Kwa sababu kula watu hapendi kuonana, akaenda kunitia kama kundi la wa Nigeria.
Mhm.
Wakamteka yule mtu wangu ambaye naishi naye.
Mm.
Umeona eh? Baada ya kumteka yule mtu wangu ambaye naishi naye, wakaanza kumpiga, tunamtaka Lisa. Wewe ndio unamtia jeuri Lisa.
Mm.
Bila wewe Lisa hawezi kufanya jeuri hapa mjini. Wewe ndio unamtia jeuri. Kwa hiyo wakaanza kumpiga, kumwagia ma drinks, kumchoma na sigara kwenye uso, yani vagrants. Mwisho wa siku rafiki yangu akaniambia, Lisa njoo bwanako.
Watu wangapi hao walikuwa wanampiga?
Walikuwa I think like 17 au 15.
Mhm.
Wakawa wanamwambia njoo, wananiambia njoo bwanako anapigwa. Mimi nikasema hapa nikienda na mimi nitauliwa. Sijui nifanye nini. Lakini nampenda, afu ameenda kwa sababu yangu.
Mm.
So nikasema it's okay. Kwenye kila kitu ambacho kiko poa mimi naenda nijue kuna nini. Sehemu ambayo walikuwa wanampiga ni kama baa, kule baa wanatumia nyumba za watu.
Mm.
Nikaingia mpaka ndani. Nilifika nyumbani kwangu kwanza, nikaacha simu zangu, nikaacha vitu vyangu. Nikafika pale, nilipofika pale kwa wale Nigeria kwa wanaongea shit. Eh? Today I kill you, I kill you. I kill you, Lisa, you talk too much. Kama I talk about my money, I need my money. That's why I built this girl, I need my money.
Mm.
Umeona eh? Sababu unajua kule watu ongea Kiswahili, tunaongea English, Kinigeria kidogo, yani tunaongea Pidgin English.
Mm. Mm. Nimesikia itinki hapo.
Yeah.
Mm. Mm. Mm.
Tunaongea sana Pidgin.
Mm.
Ehe.
Unaona, kwa tukutana labda Swahili kwa Swahili ndo tunaongea Kiswahili. Lakini kule tukutana nao ndo hivyo hivyo.
Mhm.
Kiende kisiende una kiburuza.
Mnachanganya huko huko. Mm.
Nilipofika tu nikawaambia, kwa sababu alikuwa kuna wabongo, yani nikamwambia I'm okay to die because this boy. Nikamwambia kwamba niko tayari kupigania mali yangu, afu niko sawa kuja kumuokoa bwana wangu, niko tayari mimi kufa, lakini yeye mwache kwa sababu hana hukumu yoyote.
Mimi ndo nadaiana naye.
Kwa hiyo sikumaliza kuongelea kauli, kuna mtu alishuka chupa ya bia
Akakupiga.
akairusha kwenye uso wangu. Unajua nina kovu hapa, nimepasuka.
Mm.
Watu kama 15 walinivamia kunipiga sana, nilipigwa sana na watu kama 15.
Wanawake kwa wanaume au wanaume?
Ni wanaume au ni wa Nigeria?
Du, wanaume wanapiga wanawake hivyo.
Ya, kwa nini we jeuri?
Mm.
Nikaambia mimi sio jeuri, nimempiga kutokana na pesa yangu nadai. Kwa nini mnaniambia mimi jeuri? Basi wakanipiga sana, wakanipiga sana, wakanichukua 15 wananipiga, lakini vile wanavyonipiga wanalalamika wanaumia wao wenyewe. Ushaelewa? Sielewi kwa sababu zipi.
Mhm.
Unaona nipiga na sisi girl na strongo, unajua Nigeria wanavyoongea. Na sisi girl na strongo, na strongo. Mimi nalia, yani niko kwenye mshangao kwa nini ninapigwa? Kwa sababu sikutarajia kile kitu, najua niliitwa au kingefikia pale, kwa sababu najua niliitwa niende nikachukua pesa zangu, umeona?
Kingefikia hapo. Mm.
Na hata bwanangu alinitumia SMS kwamba niende nikafate pesa zangu kwa sababu nimefanya na mtu na biashara, umeona? Nikatoka pale wakanichukua baada ya kunipiga sasa kwa kama 15, mimi nikawa ninalia, wabongo wote wanalia, wanashindwa kuja kunigombelezea, lakini palikuwa kuna dada mmoja akawa ndo anakuja kunigombelezea, akasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Lisa kwa sababu ni rafiki yangu pia naye ni wa karibu, umeona? Wakanichukua wakanisukumiza kwenye ngazi, kwa nikawa nimebimbirika na bimbirika kwenye ngazi mpaka chini.
Wanakusukuma hapo.
Yani hapo niko juu ya ngazi, nimetoka juu ya ngazi nashuka mpaka chini, ninapigwa. Nikawa nimebimbirika kwanza kwenye ngazi mpaka chini, umeona? Nikawa naambia I want to know, we beat me about what? I want to know nini tatizo? Hujui, unajifanyia mjuaji. Si unajua Nigeria yani wanapenda mimi ndio mimi.
Mm.
Yaani wanataka wao ndio wao, waogope, na kweli tunaogopa. Kwa sababu kitu kidogo yani wao ndio wanakikuza.
Mhm. Wanakikuza. Mhm.
Mwisho siku wakanichukua wakanirusha barabarani. Gari zikawa zinakuja huku na huku. Niko katikati ya barabara nalia. Unajua kwamba yani nimepata matatizo mpaka nimesahau, sasa hivi naona kama kitu cha kawaida.
Mm.
Gari zikawa zinakuja huku na huku, wanaendelea kunipiga. Huyu anapiga ngumi kama ni mwizi ambaye kaiba. Wahindi wakiwauliza huyu mbona mnampiga amefanya nini?
Mm.
Wao wanajibu huyu mwizi ameiba, tulikuwa tunamtafuta amekimbia, lakini ndio tumemkamata.
Ndo tumemkamata.
Mimi nasema I'm not a choli. Sasa hapo inabidi niongee Kihindi ili Wahindi wanielewe nini naongea.
Choli choli.
Nawaambia mi no choli baba, mi no choli, no choli. Choli Wahindi wanasema ndo mwizi. Naambia mi no choli.
Mm.
Kwa hiyo mwisho siku askari wakaja, wale wa Nigeria wote wakakimbia.
Du?
Umenielewa? Wakakimbia, lakini mwisho siku pale ninapopigwa kuna msichana alikuwa ananichukua video. Unanielewa, ni Mtanzania. Ananichukua clip za video kwenye simu. Mimi namuona kabisa.
Mm.
Namwambia napigwa huku nalia, lakini niko kama shupavu, yani kila mtu ananishangaa. Namwambia kwa nini unanichukua video huku naendelea kupigwa, lakini nagombana na yule ambaye ananichukua video. Mwisho wa siku wa Nigeria wakaja sasa wanataka kuninyanyua baada ya kusikia tayari watu washapiga simu polisi, kuninyanyua kunitia ndani ya gari waondoke na mimi, waendelee kunipiga, kama nina vitu tena wanichukulie.
Mm. Waondoke na wewe. Wakaendelee na wewe huko mbele.
Lakini mwisho siku walikuwa hapo tayari washamchukulia bwanangu kila kitu, simu, cheni, sijui nini. Unajua Nigeria tena wanatoboa, yani wenzetu wanaishi kama Marekani, tofauti na sisi tunavyoishi.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wameshindwa kuninyanyua kuniingiza kwenye gari. Like ile clip inaonyesha kama watu 7 hivi wameninyanyua. Sielewi kwa nini walishindwa kuninyanyua. Sijui nilikuwa niko mzito sana, sijui nilikuwa niko vipi. Ukiangalia ile clip imetembea nchi mbalimbali, afu ilikuja kuzua mambo mengine tofauti.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wananinyanyua nitie ndani ya gari, wakawa wameshindwa kuninyanyua kunitia ndani ya gari.
Yaani ulikuwa mzito ukawazidi.
Nilikuwa mzito. Mwisho wa siku wakawa wanaongea wenyewe sasa lugha yao. Na sisi galo na wicho, na sisi galo na wicho, na wananiita kama mimi ni mchawi. Ushanielewa? Kwa sababu watu 7 wanashindwa, wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanashindwa.
Mbona hanyanyuliki?
Mbona hanyanyuliki huyu mtu, na mimi sijui nilikopo na uzito wa kiasi gani mpaka nini kimefanya mpaka nimeshindwa kuninyanyua pale.
Au nini kilikuwa kinatokea?
Umenielewa?
Mm.
Wakawa wameniacha. Mwisho wa siku askari wakaja pale, wakawa wamekimbia wote.
Mm.
Nikaenda askari wakanichukua, nikaandika maelezo. Wakani, sababu unajua kwenye nchi zetu tofauti na Tanzania.
Mm.
Ikawa kama kesi, wakaniambia unataka iendelee kesi au kama si kesi. Mimi nikasema family lie. Kama huyo mtu ameamua kunifanyia hivi kwa ajili ya milioni 4, bado nipo naendelea kutafuta pesa, no problem, tuache haya mambo.
Sitaki shida. Mm.
Lakini wakaniambia kesho yake nirudi kwa ajili ya kusaini vitu pale. Mwisho wa siku wakaja kuniomba msamaha wenyewe
Wale wa Nigeria
wa Nigeria. Kila alinipiga wakaja kuniomba msamaha, kila alinigusa wakawa wananiita sasa. Lakini kabla ya hapo mimi nilikaa mwezi mzima, mwezi mmoja ndani. Walinipiga sikupata maumivu, lakini mgongo tu nilikuwa naliana, mgongo ndio unaniuma.
Mgongo ulikuwa unauma.
Nimekaa mwezi mzima sasa ninaogopa kutoka, sababu wa Nigeria wakisema tunakuwa, yani wako direct wanakuwa kweli.
Wanamaanisha.
Wanamaanisha tofauti na sisi wa Bongo. Yani wenzetu wanakuwa wako wanalo
Na
wana roho ngumu, wana roho wangeniazima roho zao mimi
tofauti, wanalo ngumu sana.
kwa hiyo ndani ukakaa mwezi
wale,
Mwezi mzima niko ndani ya, nilikonda kiasi kwamba na mawazo nimekuja kutafuta.
unaugua.
Alafu mwisho siku nimempa mtu biashara yangu kwa maelewano, mwisho wa siku amekuja kunigeuka.
Mm.
So nikawa ninawaza sasa kila kitu changu kime lose.
Mm.
Nafanya nini?
Kwanza umepoteza hela, alafu kile kitendo cha kupigwa,
Nimepoteza pesa zangu. Cha kupigwa kwamba kama nimezalilishwa.
kwa sababu unadai.
pia umeonewa,
Mwisho nilikopo nimekonda, nikisimama hivi mimi natetemeka, yani ninaanguka. Niko ndani nikisimama natetemeka, naanguka. Sema nini tatizo? Mbona sielewi? Yani mtu ambaye kama nimechanganyikiwa. Umeona?
Na mwenzio, mm,
Boyfriend wangu niko nyumbani kwake, tunaishi wote. Kwa sababu sisi, yani nilivyopigwa sijaumia. Kwa hiyo nikawa sina, japo nimepewa PF series za kwenda hospitali. Nikaenda, lakini hakuna tatizo ambalo nilikopo ninalo, mgongo tu kwa umeviria damu. Lakini Watanzania wote walijua mimi nimefariki.
mm. Na hivi hukuonekana mwezi mzima,
Kwa sababu nilizima simu. Yani sasa nikasema I don't need to do anything to black people. I need to stay to my life alone.
mm,
Nikawa nimezima simu. Sasa watu wengi wakawajua mimi nimekufa.
umekufa.
Lakini mwisho wa siku clip yangu ilikuwa inatembea. Watu wanarushiana sasa Bongo, kwa sababu watu wengi wananifahamu.
Haya, tunarudi, bado tuko na Lisa hapa, bado tunafunguka. Mwenyewe mkali wao fundi huyo. Alafu nasikia hii ameitoa version nyingine ya selfie. Ipo version mpya, anaijua vizuri DJ nani ule wa ubaoni?
Koni ara DJ Koni.
Ya DJ Koni. Jana alifika tu nikaona kaanza nayo hapa.
Sasa vipi huyu?
Ananiambia iko nyingine hii inaitwa selfie nini, jina la mbele sijalishika.
Selfie nini nini? Bado kidogo nafanana na jina langu mwisho.
Na nini?
Jina langu.
Hmm?
Jina langu.
Selfie Swebe? Niache kidogo.
Kitu kama hicho kitu kama hicho.
Nishushe babu.
Hoi, gari unaiona ngumu kupanda.
Aka. Tena gari yenyewe lori ambayo haina breki.
Kama ile wizara ngumu kumeza.
Sawa, tupo na mgeni wetu Lisa Alhamisi kama zilivyo Alhamisi nyingine. Huwa tunatoa nafasi kwa mwanamke kuja kuongea nasi kuhusiana na harakati zake za kimaisha katika utafutaji, upambanaji.
Ya.
Yapo mengi ambayo mtu hukutana nayo, yanaweza yakamkatisha tamaa, yanaweza yakamfanya aendelee, vyovyote inategemea na yeye mwenyewe ni mtu wa namna gani.
Ameyapokeaje?
Sasa kwa Lisa, muda mfupi uliopita ametoka kutuelezea kitu kikubwa ambacho kiliwahi kumtokea cha kumtesa sana akiwa nchi ya watu India, ameenda kutafuta na kule amekutana na watu weusi wa aina nyingi wa maeneo mengi, lakini wa Afrika wakiwemo wa Nigeria, Waganda, wa Kenya, wa
Wa Kenya.
Yeah.
Tanzania.
Ya.
Kwa hiyo mnajikuta ni weusi, kwa hiyo mnaanza kujumuika jumuika pamoja. Hata katika kibiashara mnajikuta mnashirikiana, lakini mwisho wa siku vitu vikubwa vinakuja kutokea.
Mko pamoja.
Ndio kama hivyo, alijua yuko na Mtanzania mwenzie, wakapeana biashara. Alikuwa umempa nguo za ambazo ilikuwa arudishe hela ambayo ni shilingi milioni 4 mpaka 5, lakini akaleta moja nyingine akatokomea nayo miezi 6 akidaiwa mkali.
Yeah, biashara yani.
Alafu ndugu yako kabisa, unajua huyu ni mwenzangu, tuko sehemu moja, lolote litakalotokea yeye ndo atakayetoa taarifa Kwamba bwana mwenzetu hivi hivi, lakini yeye ndo kawa msaliti.
Yaani ukienda nchi ya watu ukakutana na mtu wa taifa lako anakuwa kama nduguyo, si ndio?
Eh.
Basi. Sasa baada ya kile kipigo cha kupigwa na watu kama 15 ukaamua kukaa ndani mwezi mzima utoki, na ulikuwa kama umechanganyikiwa, hujui nini kinaendelea. Uliweza kujirudishaje kusimama tena upya mpaka leo upo hapa?
Ya, nakumbuka kama mwezi ambao ulivyokuwa niko ndani, mwezi ukaisha.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, kuna siku nikawa nimewasha simu, akaniambia, nikakuta message, naomba nitafute, hawa watu hawakupigi tena, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naogopa kutoka hata nje. Japo hata polisi waliniambia usiogope hivi na hivyo, kwa wale watu wanatafutwa, lakini mimi mwenyewe nikaa najihadhari yani. Kwa maana sasa
Maana watu wenyewe hawana mzaa. Wanaume 15 mpige msichana mmoja tu, tena mtu mwenyewe hata mkononi hujai.
Eh. Eh.
nikasema kwa sababu hiki kitu kama kimedhamiriwa.
Mm.
So yani nisiwe free sana, ngoja kwanza ni relax nijue nini kitaendelea. Lakini mwisho wa siku rafiki yangu akanitumia message, nafungua simu. Akanitumia message akaniambia, Lisa, watu wanakutafuta mbona wakuombe samahani? Wewe usijali, njoo tu mjini. Umeona eh? Njoo tu mjini. Nikamwambia mimi sasa hivi sihitaji chochote, maongezi na mtu yoyote, kama pesa zangu zimeshapotea, kila kitu changu kimeshapotea.
Basi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nitatafuta nitapata, kwa sababu najua kutafuta, na kama nilikuja kutafuta sina baba sina mama, nilikuja tu kwa dadangu, basi nitatafuta nitapata. Huwezi kuamini, nikawa naanza kwenda kanisani sasa.
Mm. Kamkumbuka na Mungu tena.
Yaani nilikopo siendi kanisani, nimefika kule before siendi, mimi ukiniambia habari ya kanisani sikuelewi. Naona kama sio unaniambia kitu gani?
Mm.
Kwa sababu kule zetu makanisa yao ni ya Kinigeria.
Mm.
Tuseme kama huku Tanzania kama ya Kilokore.
Mm.
Mm.
Naenda nasali, namwomba Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu, kweli mimi nimekuja kutafuta lakini mtu ananidhulumu hivi. Basi naomba unipe uvumilivu, unipe nguvu ili mimi kuendelea tena kutafuta, kwa sababu ilifikia kipindi kile mimi nataka kurudi sasa.
Hutaki tena.
Sitaki tena kuisikia ile nchi kuishi.
Mm.
Umeona? Kwa sababu kila ukitoka mtu yani watu video sasa imekuwa kama sijui kitu gani.
Mm. Yule
Imezagaa yani sehemu zote.
Imezagaa, lakini mwisho siku ikawa kinaniuma, ile video kuzagaa imeingia kwenye mitandao ya Instagram.
Mm.
Wanasema kwamba huyu maraya amefumaniwa, amegonganisha wanaume.
mwizi. Kila mtu anasema la kwake.
Mi video zangu ziko kwenye mitandao.
Mm.
Umeona? Yaani kila mtu anaongea za kwake sasa. Mwisho wa siku ile video ikawafikia wazazi wangu. Ni kitu ambacho kilinipeni kwenye moyo wangu, yani sitokuja kukisahau mpaka leo.
Mm.
Kwa sababu ile video ukiangalia wewe mwenyewe huwezi kuangalia mara mbili.
Mm. I see.
Wazazi wako wakasemaje?
Wazazi wangu walikopo wanajua nini kimenitokea, lakini watu wa sasa wa huku Tanzania wakawa wanaijaji vibaya ile video kwa sababu hawajui nini kimetokea.
Kilichotokea.
Yaani inaonekana video mtu anapigwa, lakini hakuna maelezo.
Yaani ile video inavyoonekana mimi napigwa, nahitaji msaada, nisaidiwe, wasiendelee kunipiga. Ushanielewa?
Kwa hiyo mtu akiiona anatengeneza story kwa sababu hajui
Anatengeneza story kwa sababu siku hizi nasikia eti mtoto wa kike ukienda nje wengi wanasema kwamba umeenda sijui kufanya mambo tofauti, kwa sababu ile video ilikuwa
Mm.
kujiuza.
kujiuza, yani I think so watu wengi wanabelieve hivyo.
Mm.
Mm.
Ile video kwenye mitandao, sijui imetolewa kwa nani, sijui kwa nani, sijui kwa nani, watu wakawa wananitag tu kwa sababu ile video mtu kanimention.
Mm.
Mm.
Na nahisi mtu ambaye alikuwa amenitoa ile video ndio ambaye mtu alikopo anaisambaza.
Ameisambaza.
Watu wengi sasa, Lisa amefumaniwa, Lisa amekula pesa za watu, Lisa ametekwa, yani kila mtu akawa anaijaji ile video.
Mhm. Mm.
Umeona? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wazazi wangu, dada yangu akawa ananiambia tu ile video Lisa alikuwa anadai mali yake ile video, sio kwamba amefumaniwa wala amechukua pesa za watu, kwa sababu wengi wanajua mimi bwana wangu, mnajua Nigeria wanapiga eh?
Mm.
Mm.
Wa Nigeria wanapiga sana.
Yeah.
Yani usimchezee, yani kama umeamua kumdeti yeye, mdeti yeye.
Usijaribu kwenda kulia kushoto.
Yani hataki hilo.
Ushapigwa wewe.
Unachokitaka chochote atakupa. Kwa sababu tofauti na ndugu zetu tena Bongo.
Mm. Uhu. Ah, we nenda tu.
Umeona?
Mhm.
I say.
Kwa watu wengi wakawa wanasema Lisa amefumaniwa, mara Lisa hivi, mara Lisa hivi, mara Lisa hivi.
Lakini mwisho wa siku watoto ukweli wakawa wameupata baada ya mimi mwenyewe kuwa hewani sasa kwenye simu, kila mtu anayeniuliza ndio namwambia mimi hivi, ijakuwa hivi, ilikupo hivi.
Ukaanza kuwaambia.
Funguka.